Yes. Hello guys, tuko ndani ya Mtume Oktoto's Family Channel manze. Guys, kitu ya kwanza leo nasema mapema, leo nataka kusema hii kitu mapema, nataka ku announce mapema. Nani anataka ni announce? Hebu beba mkono juu kama unataka ni announce. Nataka ni announce hii kitu mapema guys. Kama unataka ni announce, hebu beba mkono kwa comment section. Okay, nimeona. So guys manze, na kitu na announce ni subscribe. Please subscribe kwa hii channel ya Mtume Oktoto's Family, tuone akigrow. Unajua tumeamua kufanya hivi kwa sababu unaona ndugu yake Mtume Oktoto tumemsaidia. Ndugu yake Mtume Oktoto ndio tumemsaidia. At least saizi ametoka kwenye mfungo ya nyororo ya shetani. So tutamfunza mmoja mdogo mdogo pole pole. Wanasemanga kufunzwa, yani kitu tukipeleka tu pole pole, hata kama hakuwa anajua kitu ni must atajua, unacheki? Ni must tutamfunza pole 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 hapa na pale, tumuoneshe hapa hivi unafanya hivi unafanya hivi, na utapata ameshika kila kitu na amejua kila kitu. So guys manze, kwa hapo hivyo, just subscribe kabla tuanze. Subscribe, comment, like and share. Kwanza kitu ya muhimu sana, share na usubscribe. Hiyo ndio kitu naweza ambia. Jaribu kushare hii video na usubscribe. Nani ameshare? Nani ameshare video? Kwa comments. Watu tuko kwa comments. Manze, share, share, share hii video. Nda tusikie more about Mtume Oktoto, more about Maxwell, kwa sababu huyu ndugu yake Mtume Oktoto alikuwa ameshikwa na Maxwell, na tumefanya juhudi juu chini mpaka tumemsaidia. Tunataka mwenyewe hata tutamleta hapa mwenyewe aongee na nyinyi. Iwapo tu mta subscribe, please subscribe ini niende nimuite. Nani ame subscribe? Tumefika watu wangapi? Subscribe wangapi sahi? Nani ame subscribe? So okay, naona ame subscribe. So guys manze, share, share, share. So guys manze, tuko hapa na Solomo, as you can see. Manze, uliona Solomo last time alikuwa amechanganywa na mwanadada, but Solomo ameamua, aliyesema baadaye akarudi akasema kumbe ni pepo shindwe. Okay, tunapenda hiyo. Pia mimi manze nilikuwa nimeingia kwa mtego, nimepata soda hapo. Manze hii tumbo ni mbaya. Yaani unapatanga shetani anakushikia tu kwa kitu kidogo, but unajua ni majaribu tu ya muda, but kila kitu itakuwa sawa. So guys manze, please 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 please, hii channel ni ya Mtume Oktoto's Family. Mimi naomba msubscribe, tumfikishe hata 500 leo. Yeah, tufikishe 500 leo, 500 subscribers tumfikishe leo. The more views zinapanda, the more unajua, the more tunawasupport. Haujui channel itakuja wasaidia kivipi ikigrow. Maybe itagrow hata ikuwe channel kubwa zaidi ya kusaidia watu. Maybe itagrow hata ikuwe channel ya kusaidia watu kwa kimaombi. As you can see, Mtume Oktoto's Family ni watu wa maombi. So tujaribuni tuwa subscribe, tuone tawafikisha wapi. Yeah, tuone tawafikisha wapi, tuone watagrow kivipi. Yeah, so Solomo, ningependa tu salimia watu alafu mimi niende nichukue ndugu yake Mtume nimlete, at least hata aongeleshe watu.
So, hello guys. Mimi ni Solomo, najua mnanijua. Mimi kichwa ndo inaniuma tu. As in, yani mapepo tu. Kazi ni kupigana. Unajua hii maisha juu hakunanga rahisi. Lazima upigane. Na najua tukiungana mimi na wewe tutashinda vita. So guys, maombi muhimu. Mimi nawaambia bure kabisa. Pendeni maombi. Ukiamini kwa maombi kila kitu inatendeka. Kila kitu inakuwa rahisi. Na si rahisi bila maombi. Ni rahisi na maombi. So like mwana jana, sijui ni jana ama ni juzi, kumbuki. Tulifaulu kupata ndugu yake Oktoto. Sasa yako anafundishwa moja mbili tatu, tuone venye kuko. So guys, ni mshikiliane tu mikono. Ni kushikiliana tu mikono tuone enyewe hata amesonga. Ndio huyu ndugu yake sasa hapa, nafaa mumjue zaidi. Atakuja atawaelezea jinsi ako. Kwa hata sisi story alituambia hadi tukamhurumia. Ushishikwa na huruma hadi ukalia. Ushipatwa na huzuni hadi ukalia. Ule ndugu ameteseka. Ule ndugu ameyapitia. Lakini acha tumshukuru Rabana, maana yeye ndo anajua. Kama si yeye, Na maombi yetu pamoja na nyinyi angepatikana. Angepatikana. Ni hayo tu.
So guys, acha mimi niende huyo ndugu yake Mtume. Baba kikuongelesha, acha nimwende aje akuje at least tuone ataongelesha aje watu, at least hata waambie kuhusu story, kuhusu Maxwell, kuhusu familia yake, vile yako tangu alichukuliwa aje, vitu kama hizo, si ndio? So guys, I'm coming.
So guys, nawaambia hapa nje, hawa watu wenye wanaomba sana hawa wanapitia, hawalali. Mimi hata sasa nahimiza Dangulo, namwambia Dangulo tufanye hivi na hivi maombi. Nataka tu ni tushike maombi. Mimi msinione hivi, mimi naombanga baida. Kuona take time yangu nakaa namrudishia kwanza Mungu shukrani kwa sababu bila yeye siwezi kuwa. Kwa sababu yeye ndo ananilinda kila wakati, ananipigania. Sasa tumekuja hapa juu yake. Tuko hai sisi sote pamoja na wewe ambao unaona juu yake. Kila juhudi ni juu yake Mwenyezi. So mshukuru tu Mwenyezi kama uko hai, kama ulilala ukaamka vyema, shukuru sana Mungu. Kama umejihisi mwili wako uko sawa, hauna maradhi, huna chochote cha kusumbua, mshukuru Mungu. Sisi wote ni watu wa sala. Na kwanza kwa hiyo machache lazima tutaomba, sababu maombi ndio ufunguo wa kila kitu kwa maisha yetu. Ama acha kwanza wakuja alafu tuombe tukiwa nao wote. Wasiseme mimi nina uvivu wa imani. Cha wakuje tu nini? Tuombe tujue. Guys, mimi nena kitu nawaambia lazima tu tutaomba. Maombi na lazima. Sababu bila maombi sasa hautakuwa. Bila maombi utaishi aje? Dunia imejaa vita, dunia imejaa utapeli. Na hizi vitu ni real guys, mimi nawaambia. Vitu ni real. Mimi nimeshuhudia mingi. Mimi nikija kijana mdogo hivi, since wazazi walitoweka, sijui mahali walienda, ikakuja wakati mmoja nikienda kutafutia Junior chakula, nikajipata nimeshika kuku ya wenyewe, nikashikwa, kafungiwa. Lakini namshukuru Mungu. Kama sikuungana na hawa vijana mimi hata sasa singekuwa najulikana. Kama sikuungana nao pamoja na mtume na maombi, imani na kumjua Mwenyezi Mungu, kawaida hatungepatikana. Hata ndugu yake mtume wa kutoto angepatikana. Lakini Mungu anaweza. Yaani nitamshukuru sana, yaani maajabu. Maana amempigania. Ametutendea, amesikia kilio, amesikia maombi. Na kawaida Mola nao ukimuomba, kama Mathayo 7:7 inasema, bisha utafunguliwa, itisha, omba na utapewa. So like, oh. So guys, ndio amefika. Kwa hiyo machache Dangulo, si mtanulia radi, acha tufunge basi tuombe, kwa sababu hatujui hapo mbele. Baba, tunakushukuru kwa utatu kwa wewe ni Bwana. Tunasema ni asanti kwa wakati na nafasi huu ambao umetupa sote kwa jumla. Umetuwezesha kwa uhai nabii, umetupigania, umetuokoa kwa kuwa ndio unaweza. Wale ambao walituonea gere wivu wakasema hatutafaulu Jehova, lakini kwa upande wako na uwezo wako tumefaulu. Tunakupa sifa zote, tunakumwagia Jehova kwa kuwa wewe ndio unaweza. Wale ambao wanatupiga vita usiku na mchana, wale mapepo wa kina Maxwell, Jehova hawana mamlaka katika maisha yetu tena. Tumekataa dhambi zao, mikosi zao tunakataa. Ziende kuzimu, ziteketee na moto wa Bwana. Nabii, tenda maajabu katika maisha yetu, tuonekanie sote pamoja. Wapiganie paka ambao wanatutazama Jehova, familia zao zionekanie. Wajaze nguvu na imani kwa kuwa wewe ndio unaweza Nabii. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Tupiganie, tunakulilia kwa kuwa wewe ndio unaweza. Yale mapepo, wale mapepo wakuja kutudai na kuleta madai Jehova, mafamilia zao wamekuja kutuingiza ndani na miungu za kishetani, tunakataa. Walienda kutuonea wivu na kutuenda kwa waganga na kuturoga wakisema tutafaulu Jehova, basi waibishe Jehova. Fungua njia zetu, fungua njia zao, waonekania mashabiki pia wote kwa jumla, familia zetu zote tunaziweka mikononi, hata kama hatujui mahali ambapo wako sasa hivi Jehova, tuonekanie hata baraka za mikono zetu na mikono zao. Fungua kazi zao Jehova, njia za fedha Yesu fungua, ambao wanalia madai Jehova hawana nini nini Jehova, watakase wote, wabariki, waoneshe kwamba ndo unaweza. Kwa hiyo machache naomba nikiamini. Amen.
So guys, oh, salimia.
So guys manze, sisi ndio hao hapa. I hope nataka kuona comment section amen zikiwa mingi. Amen manze, na juu hii ni victory tuko nayo hapa. Mtume Oktoto's brother ndio huyo hapa hivi. Huyu ndo nawaambia atakuwa na run channel ya familia ya Mtume Oktoto. Atakuwa na anapatiana any update yenye kwa familia, na bado channel inaweza kuwa kusaidia watu baadaye. Ukihitaji maombi, maybe Mtume Oktoto's family ni watu wa maombi, yeah, wanashughulikiwa haraka haraka. So guys manze, kama uko hapo hivyo na uja subscribe please, to show our family, our big family hapa hivi, to show support, to show big support. Subscribe-ini. So guys manze, acha tusikie kutoka kwa ndugu yetu hapa hivi. Atuambie anaitwa nani? Yeah, atuambie anaitwa nani jina yake na mambo zingine kadhaa kuhusu Maxwell, kuhusu yeye kuchukuliwa, tutajua kupitia kwake na tutajua ni ugomvi ulianza vipi. Na ugomvi ulianza vipi ndio ikawa kuna ugomvi mkubwa hivi. So bro, habari yako?
Nzuri.
Nzuri. So unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon.
Simon. So Simon, jina ya mwisho ni
Simon Oktoto.
Oktoto. So umesikia ni Samuel Oktoto na yeye ndo ndugu yake Oktoto. So bro, shikilia tu hii nini. So bro, mi niko na maswali kadhaa kwako. Hapa hivi tuko na watu sana wametushikilia sana kwa maombi ili tuweze kupata. Si tulikuelezea jana? Ili tuweze kupata, tuweze kutoka kwa mapepo. Yaani wametushikilia sana kwa maombi na tunashukuru sana. Hawa hapo nje ni kama familia yetu. Hawa hapo nje ni kama ndugu na yani na sisi ni kama ndugu na dada, na bado hao ni kama wazazi wetu kwa juu wametusupport mahali popote, wamesupport hadi familia yako. Unaona? Hapa wamesupport familia yako hapa na pale. So sisi tungetaka kujua hii ugomvi ya Maxwell na nini ilianza vipi? Ama wewe kuchukuliwa na Maxwell kulienda vipi? Kulianza vipi?
Habari zenyu. Mimi naitwa Simon kama venye niliwaambia. Na mimi za kwanza nikakushukuru kwanza sana wewe Dangulo. Umekuwa msaada sana kwa mimi haswa na familia. Haijakuwa jambo rahisi mimi kuweza kutoka katika sehemu ile niliyokuwa. I think imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu na watu wengi sana kunisaidia ili nitoke ile sehemu. Mimi naweza sema ni mimi kitu ya kwanza ilikuwa ni ugomvi. Ugomvi ya huyo mnayemsikia anaitwa Maxwell. Mimi naweza nikwambia tu Maxwell msikie tu. Usitake akuwe karibu na wewe, yani akuadhibu ama apite pande yako. Ni ule Maxwell sasa ndo alikuwa ni ako na ugomvi na aliyekuwa kakangu mkubwa aliyezirai. Alituacha
Oktoto sana.
siku mingi zilizopita. So ugomvi ilikuwa ni baina ya yeye Sir Maxwell na kaka yangu sasa ule mkubwa.
Na ndugu yako.
So kaka yangu alikuwa na kanisa kubwa sana mjini. So alikuwa na wafuasi wengi. Alikuwa anafanya kazi za Mwenyezi Mungu hapa na pale, alikuwa anakomboa nafsi, nyoyo. So ikakuja ikaenda kukawa like unajua tu ukishafungua huduma sasa watu wanaanza like kukupiga. So Maxwell alikuwa pia ni mmoja wake, lakini alikuja sasa kumpinga.
Sasa ni kumaanisha Maxwell ni kama alikuwa pia Maxwell ni kama alikuwa na huduma kivyake ama ilikuwa huduma ya kimapepo, huduma ya kiuchawi.
Maxwell naye alikuwa na huduma ya giza, but alikuwa tu hapa duniani pia. So alikuwa watu wanaenda pale kwa kakaangu wanapata kupona, wanaenda pale wanapata kupona. So yeye akaona ni vipi ndio huduma yake ikuwe kubwa iendelee, ni amtoe ammalize kakaangu sasa Oktoto. So alipomaliza Oktoto alifanikiwa by the way, aliweza kumumaliza, aliweza kumuua, akamuua kabisa.
Kumaliza ndugu yako.
Akamuua, alituacha na machozi sana.
Kwa sababu alimuua. Sisi kama familia tulikuwa na wasiwasi, tuliogopa nini nini, lakini Mungu ni Mungu tu, anaacha Mungu aitwe Mungu, kwa sababu ukiona pale familia yetu pale nyumbani waliweza mpaka hadi kuhamishwa kwa sababu yake tu, lakini Mungu acha aitwe Mungu. Tunaishi, tunashukuru.
So guys, I hope mmesikia. Na huyu ndo ndugu yake. Wewe ndo ndugu yake wangapi?
Mimi ni ndugu yake wa mwisho.
Wa mwisho. Huyu ndo ndugu yake wa mwisho, na mkisikia hata ni kweli, hata sauti yake na Mtume Oktoto, mimi nasikia ni kama karibu ni kidogo karibu ziendane. Ni kitu kama hiyo. Ama umesikia je nani Solomo?
Uko sawa.
So guys manze, mmesikia ni story touching. Sitaki kumuuliza mambo mengi juu mnajua hata yeye mwenyewe anapitia nini, anapitia nini. So kulienda aje ndo akakuchukua akakupeleka kwa territory zake?
So pale amekuja vita, sa pale kakangu aliweza kukufa, hakuweza kutuacha kabisa. Aliweza kuwa anatutokea kwenye ndoto, kwenye nini. So si tulichukulia kawaida tu, mbona mzimu nini nini. Lakini mwisho wa siku tukapata issue ishakuwa serious. So hapo ndo Maxwell aliweza kuninyakua, akanipeleka mpaka kwenye kevu yake. Ili kusudi anitese, akishanitesa ataweza kummaliza.
Sasa kudemand kwa Maxwell, niko na ndugu yako, acha kunifuata fuata.
Sasa ilikuwa ni njia ya kumpiga kaka yangu sasa. Na kaka yangu sasa hivi sasa yupo, lakini alikuwa sana anataka kumpigana na yeye.
We? Okay, tumekusikia. Guys, I hope mmemsikia. Sitaki kumuuliza swali mengi. Hata nyinyi wenyewe mnajua hapo nje. So if you have any question, unaweza uliza hapo kwa comment section. Next time tukinini tunaweza mpata. So hapa hivi tuko na mission aina mbalimbali. Ulisikia hadi dada yako alichukuliwa pia na hao mapepo. So next tunafaa tutafute dada yako, na bado ni kitu kingine tena nafaa tuungane pamoja. Saizi tuko wengi. Unaona? Nafaa tuungane pamoja tu. Unaona? Saizi nafaa tuungane pamoja tumalize nani? Maxwell. Na Maxwell ndo amebaki kumalizwa. So tuungane tumpate dada yako, na bado the same same case tuungane tumalize nani? Maxwell kabisa, aache kufuata familia. So guys manze, nadhani mambo mengi mtapata kutoka kwake. Hii ilikuwa tu tumjue, mjue wengine mko hapo mnafaa kumjua. Yeah, ilikuwa tu kumjua. Na if you want to know more about the brother of Oktoto ama more about the family of Oktoto, hapa ndio pale mtakuwa unapata the full story kuhusu familia ya Mtume Oktoto, na kila kitu mtapata kuhusu familia. Na anything kifanyika bado ni hapa hapa mtakuwa mtapata. Bora tu show support and love kwake familia ya Mtume Oktoto, na kila kitu itakuwa sawa. So hebu sema last words tumalizie.
Okay, mimi nataka nishukuru kila mtu yeyote mwenye aliweka mkono kwenye kuona kwamba mimi nimetoka kwenye cave ya Maxwell. Haijakuwa jambo rahisi, maana kule kuna mateso, kuna mateso hatari. Yaani mimi nakwambia unateswa mchana, asubuhi, usiku, jioni, yani wewe unapitia mateso tu, alafu chakula kula kipo kabisa. So unapata like ni maisha pale ni magumu sana. Na mimi pia nikushukuru sana wewe Dangulu, unajua umekuwa msaada sana pale. Kupigana zile vita haijakuwa rahisi, maana kuna changamoto. Unapata like pia wewe umepitia vitu mingi sana like kupata kufika sehemu ile. Nishukuru yeyote aliyeweka mkono wake kwenye like kupata mimi nimeweza kurudi, nimeokolewa.
Okolea.
Hapo mimi nawapongeza. Alafu pia yule mwingine yote labda ametoa labda kwa maombi ama kwa kitu kingine kile kufanyika kwamba mimi niweze kuwepo sasa hivi. Sasa mimi naweza like niko free, unaona like niko free sasa hivi naweza nikaongea na watu. Mimi nasema ni asante, Mungu awabariki. Mimi kenye naweza waacha tu wenyewe, hii dunia tuamini Mwenyezi Mungu na ukumbuke kwamba Kila mtu yeye anamwamini Mwenyezi Mungu na anafanya vitu za Mwenyezi Mungu, lazima kuna changamoto. So wanasema hadi changamoto hukuja, lakini sasa tujue ni jinsi gani tunapitia, tuna face zile changamoto kusudi tuweze tuzipite. Anyways, mimi sina mambo mingi ya kuambieni. Ni hivyo tu.
Solomo, salimia ni wamalizie kidogo tu.
So guys, venye mmesikia amejieleza. Sasa sisi sote tutaungana kwa maombi. Tutaungana sasa, the same nitakuwa serious kwa maombi. Tutaungana na ndugu yangu pia, tutakuwa na yeye. Junior tutakuwa na yeye. Kwa wale wenye wanijui.
By the guys, mkiona huyu hapa mmeona Junior, juu ni ndugu yake.
Yeah. Junior ni ndugu yangu. Ingawaje tuliachana kitambo wakati nilishikwa na ule wizi wa kuku. So like nilikawia, ilikuwa muda sana, lakini namshukuru Mungu kwa sasa juu kwa sasa tuko wote. Tunaonana, ni ndugu yangu. Tutakuwa naye popote niendapo, maombi tutashirikiana naye. So mkiona Junior mmeona mimi, mkiona mimi mmeona Junior. Tutazidi hivyo cooperate pamoja. So wacha nifunge na maombi. Ama kuna jambo?
Acha niongee kwanza. So guys, I hope mmesikia. Huyu ni ndugu yake Junior, ndugu yake Oktoto. Mimi naye ni Dangulo Official aka Brandon Ikatwa Kuvandwa, as you know. So guys, manze please, nimesmile hivi kwa sababu najua mta subscribe. Please subscribe in kwa hii channel na bado mtembee kwa channel ya Junior Show mfikishe 1K. Mtembee kwa channel ya Dangulo Official mfanye ile kitu. Maliza kwa maombi kwanza.
Sawa basi, kwa heshima za Mwenyezi Mungu nitaomba. Asante Yesu kwa wakati huu na muda huu umetuweka hapa sote, tumeungana pamoja kwa ajili ya mazungumzo yako Mwenyezi Mungu. Tutakupigania, tutainua jina lako, tutakusifu kwa kuwa ndo unatenda kila wakati. Tuonekanie sote basi kwa jumla, hata wakati tunavyoondoka mahali hapa tukiendelea na shughuli zetu, Nabii, utujaze nguvu, uturehemu, tutasema ni asante. Kwa hayo machache naomba nikifunga kwa maombi katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.
So guys, chua.